Nilikuwekea story ya Haji Manara kuwaposti wake zake wa zamani Rubynah pamoja na Rushaynah, akiwaelezea kwamba ni wako classic, wamejitunza na anawashukuru kwa namna moja au nyingine, pamoja na kwamba waliachana. Alikuwa positive, alikuwa anaonesha appreciation kwao. Lakini sasa jibu la Rubynah, ambaye Rubynah hakuwahi kuongea sana kuhusiana na drama zao, alikuwa kimya sana. Sasa ametoa jibu lake ambalo limekuwa tofauti kabisa na kile ambacho pengine Haji Manara alitarajia, na hii imekuwa ni mara ya kwanza kwake kufunguka walau kidogo. Amesema, tafadhali sitaki drama. Manyanyaso niliyopitia kwako Mungu ndio anayajua. Hakuna neno chafu sijawahi kusikia kutoka kwako. Umenitesa sana kwenye ndoa, umenidhalilisha, kunikashifu na kunidharau kama mavi. Kila tusi ulinipa, sikuwahi kuwa na heshima ya mke kwako. Maneno ya kashfa hadi kwa mtoto wako, na bado ukaniachia mzigo wa malezi hadi leo. Tangu nitoke kwako, huyu mtoto hata sura yako haijui, na nimekaa kimya muda wote kulinda heshima. Halafu leo unaposti kwa jema lipi? Tafadhali naomba usinitumie kwenye drama zako. Ulionipitisha nayo yanatosha, sitaki zaidi. Endelea na maisha yako, niache niendelee na maisha yangu na mwanangu. Naishi na kauli yako, kamwe sitakuja kutia huruma hapa kamwe, inshallah. I promise you. Asante. Kama ambavyo umesikia ni maneno makali sana kutoka kwa Rubynah, ambaye hajapendezwa kabisa na kile ambacho pengine anakitafsiri kama ni unafiki wa Haji Manara. Namna ambavyo ameongea yeye ana kitafsiri kama vile alikuwa amemfanyia mema, wakati alichokifanya kwa mujibu wa maelezo yake yalikuwa ni hayo. Sasa Haji Manara amemjibu pia hapa chini akisema, kwako sitafaidisha mtu hata iweje, cause tushazana, wewe unaujua ukweli wote kuhusu mtoto, ila one day yatapita hayo ya drama za Insta na mtoto ataendelea kuwa wetu sote inshallah. Jitihada zote za kifamilia nimefanya na wewe unajua. Drama iwe kwako tuliyezaa. Comment itaishi kwa dakika tu, akimaanisha kwamba ataifuta. Lakini ndio hivyo kwa upande wa Rubynah, amempa makavu live. Haya, mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.